Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, hivi hujui wewe kwamba haya masaa unayoyatumia masaa mengi namna hii, huu muda unaotumia wote umekaa kwenye runinga ukamwacha mkeo na wanao, hujui kwamba Allah atakwenda kukuuliza? Fil hadith, tuangalie katika hadithi imekuja, usije ukaona kwamba mimi nazungumza mambo kichwa mchunga. Nakupa na maneno ya mtume wako Muhammad. Kama hukumkubali huyu, wewe huna dini, si Muislamu. Anasemaje? Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba, haitoondoka, yani kunyanyua miguu yake miwili mtu, aidha awe ende peponi au ende motoni, haitonyanyuka pale aliposimamishwa bila kuulizwa mambo manne. Ataulizwa mambo manne. Jasaduhu fima abla, mwili wake aliumalizia wapi? Upo mwili wako uliumalizia wapi? Maana mtu mwili wenda ukesha, yani mwili wenda ukamalizika, ikawa tena kamwili hakapo tena, ushakuwa mzee tena. Sidhani kama mtu ashakuwa mtu mzima tena alafu kule kwenye utu uzima tena ndo aanza kunenepa. Unenepaji huo si unenepaji wa kheri, wa shari, ni ugonjwa huo. Mara nyingi mtu kila akiwa mzee, dhuful hal, anatoka mifupa na nyama zinalewalewa hizi, maana tayari mwili tena ule ndio umekwenda kwisha tena. Mwili una muda wake, unakwenda unachakaa tena, unakwisha. Kama ulikuwa ngozi soft inakuwa si soft tena, masikio hayazidi kulewalewa, hizi njewe za rifuka hizi, nywele nyeupe watamani uzipake rangi, lakini hazipakiki tena. Kwa hiyo utakwenda kuulizwa jasaduhu fima abla, mwili wako uliumaliza kwenye kitu gani? Alafu ataulizwa tu wa umruhu fima afnahu, umri wake aliumaliza kwenye kitu gani? Katika umri ndio hizo saa unazozitumia. Umri wako ni huu muda unaokaa ukautumia, ndio umri wako huu. Uliumaliza wapi? Uliumaliza kwenye TV kuangalia mambo ya ajabu ajabu, ukamwacha mkeo alala peke yake, akaa sononeka, wanao wanahamu waje hapo wakae na wewe, wewe huna muda. Utakwenda kuulizwa pia umri wako umeumaliza vipi. Alafu warizquhu fima anfaqa, warizquhu fima anfaqa, riziki yake mtu atakwenda kuulizwa ameitoa wapi? Yani kuitoa, yani ulipoipata ile riziki umeitumiaje? Fedha ulioipata, fadhila za Allah ulizopewa ulizitumiaje? Haya ni mambo lazima ujipange. Alafu la nne, wa min aina iktasaba, hii mali ambayo unayo hii umeichuma vipi? Wapi umeichuma? Kwa njia ya halali au kwa njia ya haramu? Haya ni maswali kaa nayo kichwani kwamba unakwenda kuulizwa. Kwa hiyo ukishayajua haya, uangalie muda wako wautumia vizuri, maana mkeo ana haki ya kukaa na wewe ukazungumza naye, wanao wana haki wa kukaa na wewe ukazungumza nao, lakini huu muda huu ndio umetoka kazini, wewe una haki ya kufanya kazi ili ulete chakula. Usharudi hapa nyumbani tena wawaacha nani, wamwacha mkeo, wawaacha wanao, wenda kaa kwenye runinga. Sasa si runinga tu, hivi sasa kuna haya malaptop, laptop hizi nazo mtu amekaa mpaka mke achukia. Mtu kuna laptop tu yuko kwenye na masimu yaliyoingia leo, kuna vikundi vikundi nini, basi hatukatai, lakini basi isiwe ni sababu ya kumkera mwenzio hapo nyumbani. Maana kutwa mara imeingia tongoli, alikuwa azungumza na mkewe, sasa mume wangu kakata yale na mazungumzo yakikatwakatwa hayana ladha. Hakuna anayependa kwamba azungumza na mwenzake alafu amkata mazungumzo. Katika adabu za mazungumzo pia ni hivyo, sio nyinyi mwazungumza ingilia mtu tena kati aje tena mazungumzo ya nyumbani wewe na mkeo wazungumza, basi mara kumeingia nani, kila mara ni excuse me, sorry, sijui ni kila mara, yani kumeingia simu, kumeingia hivi vikundi vikundi hivyo nini, yani mpaka nafasi mtu labda nafunga simu sasa nazungumza, ni wakati wa mkeo. Mtume kaugawa muda mara tatu katika Kugawa kwake kuna muda wa kukaa yeye na mkewe na wakeze na kuzungumza nao nyumbani na familia yake. Wewe unamuiga nani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wamuiga nani? Utaleta vurugu nyumbani, maana hilo linamkera mwenzako. Maana kwanza ataona kama vile humthamini, hana maana, anakuwa kama vile hana maana. Wathamini hao wengine, na ni kweli huyo mwingine aliyetuma message ndio aliyemthamini, huyo mwingine aliyetuma message ndio nani. Unakata mazungumzo na mkeo hapo. Si runinga tu, vyote hivi vina matatizo. Naam. Kwa hiyo ya rajul, hivi hulijui hilo kwamba utakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla waala? Wawaacha wakezo, muda wako ukaumaliza wewe, wawacha mkeo nyumbani na wanao, muda wako ukaumaliza kwenye kuangalia mambo ya runinga tu, mambo ya kwenye sijui nini, WhatsApp tu, kutwa huna muda, ni WhatsApp na nini. Tuangalie basi wewe WhatsApp uwekee muda wake, iwe kuna muda basi wewe na mwanangu atu akurukie rukie na nini, ndivyo ilivyo. Naam. Kwa hiyo ndugu yangu, istafiq ya rajul wattaqillah, chonde chonde na kusihi, mambo ni kuambizana, kuambizana kupo ndugu yangu. Ebu amka, badilika, muogope Allah, muogope Allah ndugu yangu, rahmatan binafsik, muogope Allah kwa ajili ya kuionea huruma nafsi yako, wa bizaujika wa biauladik, na mkeo na wanao. Wewe mwenyewe ujionee huruma kwamba utakwenda kuulizwa huu muda unavyoutumia vibaya, utakwenda juta. Alafu mkeo anapata shida, yeye ni mtu biruhiha wa jismiha wa aqliha wa ruhiha, ni mtu kwa roho yake, akili yake, na mwili wake, wa shuuriha, na hisia zake, ana hisia, akasirika, afurahi. Kwa nini usimfurahishe? Furahishe mkeo bwana, achana na madubasha haya, tenga muda. Lakini leo hakuna, yani kama anaonekana mwanamke ni mpuuzi tu. Hili litakuletea matatizo. Mwanamke anatakiwa uwe naye karibu ili umbofye bofye. Mwanamke anatakiwa umwambie maneno mazuri, mtoto midomo kama zambarau, mara umempiga piga kwenye kichwa, mara wewe muda huo huna kazi yako kucheka na yale mapicha tu kule. Kipindi cha kina nani, haina haja ya kutaja. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tunaambizana, hatutaki kuwa na migogoro nyumbani ile ambayo haina yani si ya lazima. Migogoro lazima itakuwa, lakini basi itekelezwe. Kama mgogoro sababu yake ni hii, basi njia tumezitoa hapa, tumezitoa. Naam. Kwa hiyo ittaqillah, muogope Allah, rahmatan binafsika wa bizaujik wa biauladik, ujionee huruma wewe mwenyewe na mkeo na wanao. Akhrij hadha shaitani almarida min baitika rahmatan bi ahli, mtoe huyu shetani. Maana wengine ile wameleta ni shetani, runinga ni shetani kwa matumizi unayotumia, la kuharibia wewe la kuharibia wewe na mkeo, maelewano hayapo. Wewe wafikiri hawa wanapenda hivyo, wanatulia tu, lakini hawapendi. Lakini sasa wewe mwenyewe una akili, ufikirie kwamba hiki ninachomfanyia mwenzangu nikifanyiwa mimi naweza? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi muumini wa kweli mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake lile analoipendelea nafsi yake. Naam. Kwa hiyo hiyo ndio hali jamani. Kwa hiyo muogope Allah, toa hiki kizaazaa, kitoe hiki kizaazaa, mtoe shetani rajim. Kama unashindwa kuicontrol, ukaweka vipindi vizuri vyenye faida kwa familia yako, na wewe mwenyewe pia ukapata muda wa kufanyaje, wa kuongea na mkeo, wa kuongea na wanao. Kama haiwezekani, kwani isipokuwepo ndio nini? Hawa ambao walikuwa haipo walikuwa hawaishi, lakini sisi tunasema hayaiwepo, lakini matumizi yawe ni mazuri, vipindi mnavyotazama, na pia isiwe ni sababu ya kukuletea ugomvi wewe na mumeo. Ni maswali wanawake wanauliza sana, kwa nini tunakuwa hivi? Lakini alafu tunajifanya tuna dini. Ndio mafunzo ya dini tumeyafuata hivi. Dini ya leo ni dini ya asatihia tu, ya juu juu tu, lakini sio dini ile umqa ya kwenda ndani. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Africa TV, shetani uachana naye, utrud hadhihi alfawahish, ondoa haya machafu, min amami ayuni sighari albaria, mbele ya hawa watoto wadogo ambao hawana kosa, Allati taltaqitu bibiraati wa biraati kulli ma tarah, watoto wadogo ambao wanaokota kila kitu wanachokiona, tena wanaokota kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo watoto wanaiga yale ambayo wanayaona hapo. La tuawiduhum ala ru'yati hadhihi alfawahish, usiwazoeshe kuangalia haya mabaya, usiwazoeshe kuangalia mambo mabaya ukawalelea kwa hayo mambo mabaya. Naam, mpendwa mtazamaji, ya rajul intabih, ewe mwanaume we, intabih ila huquqi zaujatik, zinduka, tekeleza haki za mkeo, wa ahlika alaik, za mkeo, wanao, wantabihi ila masalihihim, zinduka ufanye mazuri yao ambayo yanafanya wawe watu wema. Zinduka, intabihi ila dishi alladhi ja'alaka bainahum jasadan la aqila, zinduka, achana na ili runinga ambalo limekufanya wewe unakuwa nao kwa mwili tu, sio kiakili wala kiroho wala kimoyo. Fa anta ra'ihim, kwani wewe ndio mchunga wao. Wa anta mas'ulun an ra'iyatik, na wewe utakwenda kuulizwa kesho kutokana na hawa unaowachunga hapa ambao ni mkeo na wanao. Naam, twende tuangalie sababu nyingine ambayo inaleta matatizo katika nyumba. Baada ya kuzungumzia runinga, iko sababu nyingine ambayo tusabibu almashakila zawjia. Ni ipi? Auraqu lab, karata. Karata, mara kwenye karata kuna kuoana, kwenye karata si kuna nini, mmekula dume kwenye karata. Lakini jamaa, tuna nini sisi? Auraqu lab, karata hizi, wa mithlu dish, yani ni mfano wa kama ile runinga tulilolizungumza, kwamba hadhihi naru ljadida, huu ni moto mpya huu nao ni moto mpya. Hizo habari za karata karata, watu wazima mpaka mwezi wa Ramadhani tena ndio zanunuliwa mpya mwezi wa Ramadhani, baada ya watu kusoma Qur'ani sana. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe mwezi wa Ramadhani ndio umeteremshwa Qur'ani, miezi yote 11 Qur'ani huisomi. Mwezi wa Ramadhani umekuja, basi angalau utamwona mtu ndio kanunua karata mpya tena wacheza wake na waume wamechanganyika pale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu kamwacha mkewe nyumbani kaja kucheza huku karata mtaa wa tatu kwa kina Swedi huku. Kwa hiyo auraqu lab alkuchina allati alhati rijala an auladihim wa zawjatihim, mambo haya karata karata nayo yamewashughulisha watu na wake zao na watoto wao. Fatara rajula yuqimu llaila hatta matlai lfajr fi labi lwarq, yani utamwona mtu akesha usiku kucha acheza karata tu mpaka asubuhi. Wapo hao, achilia mbali hao wanakaa masaa 5 masaa 6, ni karata mpaka asubuhi, ni karata mpaka huo muda ambao ataondoka hapo. Wa zaujatuhu tantadhiruhu wa tantadhiru haqqaha wa halalaha alladhi sharaahu Allahu laha minhu. Subhanallah, wakati huko nyumbani mke wake anamsubiri, mke wake anamsubiri ampe haki zake, ampe halali yake ambayo amepangiwa na Mwenyezi Mungu kutoka kwake huyo mwanamume. Lakini mtu kwenye karata. Jamani, jamani, ittaqullah, ittaqullaha ikhwani haqqa tuqati, tumuogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, ukweli wa kumwogopa jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Istawsu bin nisai khaira, ittaqullaha fi nisa, muogopeni Allah katika hawa wanawake. Allah amewafanya hawa kwetu sisi kama vile ni mateka, lakini si mateka. Katudhalilishia Allah hawa, kawaweka sisi ndio tuko tuwasimamizi wao. Hatoki nyumbani mpaka upate ruksa, apate ruksa kutoka kwako, haendi hapa mpaka. Lakini mtu ndio unatumia fursa hii unayotumia vibaya. Kwa hiyo ndugu zangu, tumche Allah. Mambo ya karata haya tutazidi kuyaelezea katika kipindi kijacho, kwa sababu muda umetupa mkono. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astawdiukumullah.